Ndio maana nasema walokole wanataka kufanya vitu vikubwa, wapendwa wanataka kufanya vitu vikubwa, lazima wajifunze kwenye maisha yao kuwa serious na Mungu.
Oh yes. Amen. Oh yes. Yes.
Adui tunaopigana nao wenyewe wako very serious.
Amen. Oh yes.
Wanajua unaomba, wako very serious, wanajua unamtafuta Mungu.
Oh yes. Amen.
Kwa hiyo kama ni masuala la kujikoki, la kupigana, wanafyatua hasa.
Oh yes. Oh yes.
Wakati wao wanafyatua, wewe unapiga piga tu kelele.
Very true.
Ndio yanayotokea leo. Watu wanaishia tu kujaa kwenye makusanyiko ya praise and worship, wanapiga makelele, wanasema mpige Yesu kelele za shangwe, wanapiga kelele, wanasema Mungu kaingia, kumbe mioyoni mwao Mungu hayupo.
Yes. Oh yes.
Sio watu wa maombi, sio watu wa mikesha, sio watu wa kumtafuta Mungu, hawako serious na maisha yao.
Oh yes. Oh yes. Oh yes. Mm.
Kwa wanapiga kelele lakini Mungu hayuko upande wao.
Oh yes.
Kumpigia kelele Mungu haimaanishi yuko upande wako.
Mm.
Kwa Mungu anajua kabisa hawa jamaa wananishangilia mimi, lakini wala mioyo yao haiko na mimi. Wauni tu.
Yes. Yes. Oh yes.
Kuna watu wanapoteza biashara zao, wanapoteza miradi yao, wanapoteza vitu vyao, kwa sababu majina yao wanabeba majina ya Mungu, lakini kiukweli hasa ndani yake hawana Mungu.
Mm. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Mm. Oh yes.
Na wachawi wao, watu wanaopambana nao, wenyewe wako serious kwenye ushirikina kuliko wewe ulivyo serious kwenye mambo ya Mungu.
Oh yes. Mm. Very true. Very true, Daddy.
Ukiambiwa uje kanisani unavuma vuma tu, unagunyagunya tu, huna sababu za msingi za kutokuja kanisani. Mashetani yanafyatua mabomu hasa, kwa sababu wewe ukiwa unasema hivi katika jina la Yesu, amen, wanajua umemuita, wanajua umeomba.
Oh yes.
Kuna namna wanatikiswa.
Oh yes.
Kule kutikiswa kwao wanasema huyu jamaa asije akaja akamchukua Mungu serious kweli baadaye.
Oh yes. Oh yes. Mm.
Tumgonge mapema kabla hajashtuka, tumfyatue mapema kabla hajashtuka. Mtu anapata usingizi kabisa na ana kesi mahakamani, alafu ni mpendwa, analala usingizi. Ah, mwanangu nilikuwa nimelala. Ulikuwa umelala?
No way. No way.
Wenzako ulioingia nao kesi mahakamani wako macho kwa waganga wa kienyeji usiku wa manane, wanaloga washinde hiyo kesi.
Very true. Very true. Very true.
Wewe umelala.
No way.
Wewe umelala. Na ndio hapo mnaona sasa kwa nini wapendwa wanafeli maisha.
Mm.
Acha kulala.
Oh yes.
Acha kulala.
Oh yes.
Unalala kwa raha gani ulionayo?
Yeah.
Na wakati watoto wako wameshikwa akili.
Mm.
Unalala kwa raha gani ulionayo wakati watoto wako ni mazezeta?
Oh yes.
Unalala kwa raha gani ulionayo wakati unaambiwa mama yako amepooza?
Very true. Very true.
Unalala kwa raha gani ulionayo wakati daktari amekwambia una kisukari?
Very true, Daddy. Oh.
Unalala kwa raha gani ulionayo wakati umeambiwa maisha yako saa yoyote watu wanayabomoa? Kwa raha gani ulionayo?
Oh yes.
Watu wanashika moyo wako, unaambiwa una matatizo ya moyo, alafu unalala usingizi. Akili zenu watu wa Mungu zinyanyuke, macho yenu yawe wazi, mjue kabisa hatuko salama kama hatuko serious na Mungu.
Oh yes. Oh yes. Yes. Yes.
Ndio maana ukisikia watu wametangaza mkesha mahali au wamesema tutakuwa na mkesha mahali wa kuomba, ndugu yangu, macho yako yawe wazi.
Oh yes. Mm.
Biblia inasema kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Oh yes. Oh yes.
Maana yake jaribu liko mbele, ila aliyekesha tu ndio ana power ya kulishinda.
Oh yes. Oh yes.
Yesu anaweka maandalizi, anasema kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Oh yes. Mm. Oh yes.
Maana yake jaribu liko mbele, ila aliye macho ndio atakayeliona, ndio atakayeligonga.
Oh yes. Yes.